E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Lil Ommy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, TZ most wanted. E bana, nimekutana na story moja ya moto sana. Actually post ya moja kati ya wadau wakubwa kwenye game ya Bongo Flava. We all know Babutale ana mchango mkubwa kwenye game ya Bongo Flava. Amekuwa manager wa wasanii wengi sana, lakini post yake ya leo ndo hii ambayo imenifanya nije nikupe hii hapa update. Maybe hii post umeshakutana nayo, lakini kama bado mimi nitakusomea alichokiandika na ambacho amekipost kupitia akaunti yake ya Instagram like one hour ago, kama saa moja hivi limepita. Babutale ameposti logo ya WCB, yani WCB lebo Wasafi, alafu akaandika hii hapa caption: hivi karibuni tuna saini wasanii wawili kujiunga lebo ya Wasafi, ila safari hii tumeamua msanii atakuwa na mashahidi wawili kutoka COSOTA na BASATA. Music ni biashara yetu na ni jukumu letu kukuza na kusimamia hii kazi, hatuwezi kuacha hata iwe vipi. Alafu akaweka hashtag the Black God Father. Hapo hapo katika hiyo post yake Diamond Platnumz akacomment, akaangusha comment, akaandika mnataka mkawanyonye watu wengine eh? Kama anauliza swali hivi. Na umeona hapa katikati kumekuwa na story nyingi, wasanii wameondoka katika lebo ya WCB. Tulisikia story hizo kwamba Rayvanny naye amedrop lebo ya WCB. Before that kulikuwa kuna Harmonize, before that tena kulikuwa kuna issue ya Rich Mavoko. So wasanii wameonekana wakiwa wana drop, yani wanaondoka wanaenda kujisimamia wao wenyewe kutoka lebo ya WCB. Sasa hiki alichokiandika Babutale ni kama vile kutakuwa na mashahidi wawili, mmoja kutoka COSOTA na BASATA, na amesema hawezi kuacha hata iwe vipi, yani hata kama msanii manake ataondoka katika lebo, manake ataendelea katika kushika vijana wasanii wengine, lakini this time ni kama vile ameona inawezekana ikasaidia zaidi kukiwa kuna mashahidi kutoka COSOTA na BASATA. Lakini hii comment ya Diamond, mnataka mkawanyonye watu wengine, kama nauliza swali hivi, nadhani zile comment za watu kwamba msanii akitoka katika hiyo lebo anaonekana ni kama vile alikuwa ananyonywa hivi na nini. Hii ni kama vile comment ambayo labda imemkata sana, ndio maana akaamua kuja kuiweka hapa hadharani kwenye Instagram. We kama mdau, we kama shabiki, hii post ya Babutale unaizungumzia vipi? Unahisi kuna haja wakitaka kusaini msanii au let's say wasanii wawili ambavyo kama yeye amesema watasainiwa wasanii wawili, kuna haja ya kuwa na mashahidi pia wawili kutoka COSOTA na BASATA? Au labda je, wazazi wao wasanii pia inabidi washiriki, au kitu gani kingine kifanyike endapo Wasafi wataamua kusain hawa wasanii wawili? Yani katika kusaini wasanii wawili, ukiachana na COSOTA na BASATA, je, ni vitu gani vingine vya kuzingatia? Unaweza ukaangusha comment yako hapo chini. Subscribe channel hii LilOmmyTV guys, until next time nikikutana na update nyingine ambayo unahisi ni ya moto kama hii, naweza kuja kushare, lakini kwa leo that's it guys. Lil Ommy the MVP, holla at your boy.